أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ثم الحمد لله. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.
Tukiwa katika masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tutajibu swali ambalo tumeulizwa hapa, na swali linalenga moja kwa moja au linazungumzia katika mambo ya funga. Sasa muulizaji anauliza, anasema anataka kufahamu funga imegawanyika katika vipengele vingapi? Ukitazama katika sheria ya Uislamu tunakuta ya kwamba funga inagawanywa katika vipengele vinne, ambavyo vipengele hivyo ndivyo au ndiyo inasimama funga, yani inagawanywa pale. Sasa kuna vinavyofaa na visivyofaa kama tutakavyoona. Kwa hiyo funga inagawanyika vipengele vikuu vinne, ikiwa cha kwanza ni saumil wajib, ai funga ya lazima kama vile funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile kuna funga ya mustahab, ai ni suna kufunga. Kwa hiyo hii inaingia katika kipengele cha pili, yani suna ya mustahab au funga ya mustahab. Kama tunavyoambiwa kwamba ni mustahab kufunga siku ya Alhamisi na Ijumaa, na kama ilivyo katika mwezi wa Rajab na Shaaban. Kwa hiyo funga hizo ni mustahab pia, na funga zingine ambazo zinaingia katika hicho kipengele cha pili. Ama kipengele cha tatu ni funga ambayo ni makruh, yani funga ile ukifunga haupati dhambi wala haupati thawabu. Kwa nini? Kama vile mgeni kufunga pasina kumjuza yule mtu ambaye amemkaribisha, yani ukawa wewe ni mgeni umekwenda mahala, ukiwa wewe ni mgeni tunaambiwa kwamba ni makuruhu kufunga, ila ukimjuza yule ambaye ndiye amekukaribisha basi itakuwa hakuna tatizo. Lakini ukafunga pasina kumka au pasina kumpa habari, basi funga ile inakuwa ni makuruhu, yani haupati dhambi au haupati thawabu. Hicho ni kipengele cha tatu. Ama kipengele cha nne na cha mwisho ni funga ambayo ni haramu, yani funga ambayo ni haramu kama vile mtu kufunga siku ya Idi, yani siku ya Idi halafu yeye akafunga, au saumul wisal, ile funga ya mtu kufunga usiku na mchana, yani anafunga mfululizo usiku na mchana. Kwa hiyo funga ya namna hii inakuwa ni haramu. Kwa hiyo vipengele au swala au funga ipo katika vipengele hivi vinne kama tulivyovitaja, kwamba kuna funga ambayo ni haramu na kuna funga ambayo ni mustahab na kuna funga ambayo ni makruh na kuna funga ambayo ni haram. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.